Hii ni Mtoro TV.
Ahmad man anzala asdaqa al-kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahi al-maqali asahihi wa aisari al-fisali salla alayhi Allah ma'a alihi wa sahbihi wa tabi'ina subula musallima ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha as-sahih wal hasan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbab an-nabi wa ya hurras al-aqida. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema anazotuneemesha mbalimbali. Miongoni mwa neema zake ni hili jambo la kutukhitari kwa taufiki yake kubwa na mapenzi yake makubwa kukusanyika katika kiwanja hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu langu ni kuwakurubisha katika kiwanja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mawili katika kustahiki jambo hilo. Huu ni msikiti wa Manyema, na sio vibaya misikiti kuitwa kwa majina haya. Haina maana kwamba misikiti ikiitwa kwa majina haya basi nisba tunkamila inashuka kwa wale wenye kuandika, ya hapana, lakini ni nisba ya kuonyesha waasisi wa jambo kama lile. Kwa hiyo na haki, mimi ni mmoja katika watu waliolala katika matumbo ya Wamanyema. Siku moja nilimsikia Samahatu Mufti anasema, usipojieleza atotokea mtu akakueleza. Jieleze ili watu wakujue. Mimi upande huu wa mama huku naitwa Walidi bin Kijakazi bin Mwinyi Gogo bin Mwinjuma bin Mwinyi Hamisi bin Mwinyi Kidudu. Wapo hapo Wamanyema wa zamani wakisikia neno Mwinyi Kidudu anajulikana Mwinyi Kidudu ni nani. Mwenyewe alikuwa anamuita Sheikhu Shuyukhi. Ukienda kule Kigoma Ujiji kuna msikiti unaitwa msikiti wa Wagoma. Asili yake huyo babu wangu mie watano. Mjue hizi nisiba zenu jamani. Usikae alafu kawa hujui watakupoteza watu. Kwa mimi nikiingia msikiti huu hata babu yangu mzee Jongo namshinda. Ila naweza kumpata kidogo kwa sababu huyo mzee Mwinyi Gogo babu yangu mzaa mama alimuoa dada yake. Hiyo historia ya kweli kabisa. Kwa hiyo mimi ndo mama kisikia namuita babu babu babu. Mmoja katika dada zake ni bibi yangu, aliwahi kuwa mke mdogo wa babu yangu. Swali Mtume Muhammad. Kwa hiyo na nafasi hiyo. Lakini nafasi ya pili, ngoja nimalize hiyo. Mmoja katika wanachuoni, utanikumbusha Sheikh Mziwani jina lake, aliwahi kusikika akisema, inasemaje ile tawaratha aba'u abaihim qablu wa hal yumbitu al-khatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi manabitiha an-nakhlu wa ma yaku min khairin tarawhu fa innama tawarathahu aba'u abaihim qablu. Kuna baadhi ya mambo watu huwa hawadandii, zile damu zao huwa zinatembea tembea kama anavyosema Mtume Muhammad, fa innal irqa dasas. Vishipa hivi vinapiga mbali. Kwa mimi ninayo damu ya wanachuoni iliyonizaa. Mswalini tena Mtume Muhammad. Lakini la pili ndio hivyo, ndio mwenyeji wa Dar es Salaam. Karibuni Dar es Salaam, karibuni msikiti wa Manyema kwa ajili ya kumswalia, kumtashkhisi, kumtaja, kumuenzi, kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mjisikie mko nyumbani katika kufanya jambo hili. Kila mtu atakayepangwa kufanya cha kufanya akifanye kiuzuri kabisa kwa maelezo ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anapenda idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Tunataka tuone al-itqinani katika kusoma, Al-Itqinani katika mawaidha, Al-Itqinani katika kucheza dufu, Al-Itqinani katika kukaa, kila kitu. Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Karibuni sana. Wama alaina illa albalagh mubin.
Hii ni Mtoro TV.